Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe na Bwana Yesu. Tasoma maandiko katika kitabu
Kitabu cha Mathayo sura yake ya 28. Biblia inasema hata sabato ilipokwisha, 28 mstari wa kwanza. Hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kutazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kuogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa, nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, nawatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomuona. Haya nimekwisha waambia. Wakatoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakaza uso, akakutana nao akisema, salamu. Wakamkaribia, wakashika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Inua mkono wako mmoja nikamshukuru Bwana, alafu inamisha kichwa chako nikamwombe Mungu hapa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maneno yako ambayo yamejaa baraka na uzima. Kaseme tena na watoto wako siku yetu ya mwisho tunapomalizia mkutano huu. Watu hawa wamekuwa wema, wamekuwa wanyenyekevu sana Bwana, hata tunamaliza leo bado wako pamoja na sisi. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, sema amen. Sema tena amen. Nimesoma maandiko ambayo yanaonyesha jinsi ambavyo Yesu yuko tofauti na watu wengine ambao wanaabudiwa. Yesu hawezi akafanana na mwanadamu yeyote. Yesu hawezi akafanana hata na wote wanaoabudiwa. Na hicho ndicho ambacho kinachomtofautisha Yesu, ya kwamba viwango vya Yesu ni viwango ambavyo hata Yusufu hawezi kufikia, hata Musa hawezi kufikia. Viwango vya Yesu hata Ibrahimu hawezi kufikia. Viwango vya Yesu hata yule Mao ambaye wa China walikuwa wanamwabudu, hata alipokufa wakajenga sanamu yake. Viwango vya Yesu haviwezi kufikia. Viwango vya Yesu viko juu ya miungu ya Kichina. Nasema viwango vya Yesu viko juu ya miungu ya Wahindi. Wahindi wanaabudu ng'ombe, Wahindi wanaabudu vitu vya ajabu, Wahindi wanaabudu sanamu, wana sanamu za dhahabu, wana sanamu za udongo, wana sanamu za miti, wana sanamu za vyuma, lakini sanamu zao haziwezi zikafikia viwango vya Yesu aliye hai. Viwango vya Yesu viko juu. Ayayayaya, watu wa Nyakasanda mnanielewa? Nasema viwango vya Yesu viko juu sana, na ndio maana tunamwabudu. Unajua kwa nini Yesu tunamwabudu? Kwa sababu Yesu alichosema kinaweza kikatimia. Yesu alichosema kinaweza kikatokea. Aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba nitakufa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Watu hawakumwamini. Alipokufa walipeleka walinzi. Najiuliza kwa nini walipeleka walinzi? Sijaiona kaburi linalindwa Lakini la Yesu walilinda, na walilinda ili Yesu asichomoke. Unaweza ukaizuia mvua mwanangu, lakini hauwezi zuia power ya Yesu. Unaweza ukazuia jua lisiwake, lakini hauwezi zuia Yesu asitembee. Najua hapa kuna wachawi na ni wachawi Yesu, lakini hawajatuzuia. Unajua kwa nini hawajatuzuia? Sio kwa sababu tunakula maharage, sio kwa sababu tumefunga, ila kwa sababu tuliyemleta, wazungu wanasema unstoppable, tuliyemleta hazuiriki. Kama kuna wamama hapa, nisikie vigeregere vya shangwe, Yesu hazuirike. Unaweza zuia watu wasioane, ukazuia, ukakamata, ukafunga tumbo la mtu asizae, ukazuia watoto wasio wanafaulu kwenye mji huu kwa uchawi wako, ukazuia, lakini hauwezi ukazuia uwezo wa Yesu. Nasema huwezi ukazuia uwezo wa Yesu. Kama unanielewa, shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Hauwezi ukazuia uwezo wa Yesu, hauzuilike. Ayayaya, unaweza ukaroga mahindi yasistawi, lakini hauwezi ukazuia uwezo wa Yesu. Umepitiliza. Hata walipokuwa wanasafiri na wanafunzi wanasafiri, wako kwenye maji, ikatokea zoruba. Ndugu yangu alikuwa Zanzibar, alitamani kumwona Bwana. Bahari ilichafuka, presha ilikuwa inapanda inashuka. Hata nikisema uende tena kesho Zanzibar, hautaki kabisa kwenda. Bahari ilichafuka mwanangu, mawimbi. Lakini angalia mwanaume anaitwa Yesu, bahari imechafuka, yeye anakoroma. Yani bahari imechafuka, mwanaume anakoroma, watu wanahangaika kujiokoa, Yesu anakoroma. Wakagundua hawako peke yao, hatuko peke yetu, hatuko peke yetu, hatuko peke yetu, hatuko peke yetu, tuko na Yesu. Watu wa Nyakasanda, hatuko peke yetu, tuko na mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Hebu jipingishe kidogo, sema nina Yesu. Hata kama ni mweusi kama spika, hauko peke yako, uko na Yesu. Hata kama hujawahi kula nyama, hauko peke yako, uko na Yesu. Walipogundua wako na Yesu, wakamwambia Bwana, haujali tunakufa. Angalia mwanaume ananyanyuka, atingishi matunguli, asemi leteni njiwa, asemi leteni hela. Ayayayaya, hatuko peke yetu. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Nihubiri nisihubiri, nipasue nisipasue, wachawi wa Nyakasanda, hatuko peke yetu, tuko na Jehova, tuko na Bwana, tuko na Mwokozi. Yeye peke yake anaweza kanyamazisha. Akachomoka Yesu akauambia upepo, nyamaza. Unajua kilichotokea? Upepo ukanyamaza. Ayayaya. Sijajua wewe unamwabudu nani. Sijajua wewe unamwabudu nani. Wewe ndio unamwabudu Mungu wa baba yako, hajawahi ponya hata mafua. Wewe ndio unamwabudu Mungu wa baba yako, hajawahi kumpa baba yako chochote. Mimi ninamwabudu aliyekufa. Ayayaya, alafu akakataa kubaki kaburini. Anaitwa nani wapendwa? Anaitwa nani? Nataka niwasikie au amsikie Kiswahili. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Hebu shangilia jina la Yesu. Hey. Hey. Kama kuna kitu Yesu anawapita wote ni nguvu ya ufufuo. Kama kuna kitu Yesu anampita Musa ni nguvu ya ufufuo. Musa kufufuka, Yuko chini, lakini mwanaume mmoja, ayayayaya, sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Nasema Yesu aliye hai, yeye peke yake hayupo kaburini. Nataka nikuhakikishie hayupo kaburini. Nataka nikuhakikishie ametoka, amefufuka, hayupo kaburini.
Nisije nikafa bure na tai zenu hizi.
Zinatukaba nisije nikafa bure. Ayaya, wa Kigoma, Yesu hayupo. Ayayaya, ametoka kwa sababu nguvu yake haizuiliki. Ametoka hata kama kuna walinzi, Yesu ametoka. Hata kama wana silaha, Yesu ametoka.
Oh, oh.
Yesu ametoka kwa jina la Yesu. Shangilia jina lenye power. Ametoka. Kuna walinzi lakini Yesu ametoka. Kuna watu wamesimama na silaha, Yesu ametoka. Hebu nisikie kigeregere wa mtu hapa. Yesu anatoka, anatoka, azuiriki, anatoka. Mchungaji Kasigara, unanielewa? Yesu ametoka. Na kamwili kako wako, hata wachawi wawe kama tembo, yaani wao wanatembea kama tembo, hawakuwezi.
Hata uwe na ulemavu unatembea,
Lakini moyoni una Yesu, unaweza ukasambaratisha jeshi la mapepo. Nataka nitangaze ya kwamba Yesu ametoka, hayumo kaburini, na ile power ipo leo jioni ya leo. Ayayayaya, ile nguvu ya ufufuo wa Yesu aliye hai iko hapa, haitazuilika. Hakuna pepo atazuia, hakuna mchawi atazuia. Nasikia neema ya Bwana, nasikia wingu, sijui kama wewe unaliona, naliona wingu la Jehova Shama ya kwamba yuko hapa na hawezi akazuilika.
Kuna watu mnaroga watoto wa watu hapa. Kuna watu mnaroga watoto wa watu, wanaolewa, mimba zinaharibika, wanatafuta hela,
Wanawatafutia nyie pumbavu zenu sana nyie. Leo nimeileta power. Wangapi wanasema power? Wangapi wanasema power? Wangapi wanasema fire? Wangapi wanasema moto? Wangapi wanasema kipigo? Wacha kipigo kishuke kwa jina la Yesu. Wapigwe wasipigwe. Ayayayaya. Shangilia jina la Yesu. Ayayaya. Kuna watu utawazuia, lakini sio power ya Yesu aliye hai, haiwezi kuzuia. Na ukipokea jioni ya leo,
Ayayaya.
I feel like preaching tonight. Hallelujah. Ukipokea nguvu ya ufufuo, kuna vitu vilikufa kwenye maisha yako vitafufuka. Wangapi wanasema wanataka vifufuke? Vitaamka, vitaamka. Ayaya, vitaamka. Akiingia Yesu, kuna vitu vitaamka, kuna vitu vitaamka, kuna vitu vitaamka, kuna vitu vitasimama. Kuna mtu unamwona anabarikiwa, kuna vitu vitaamka. Kuna ndoa imekufa, Yesu akiingia itaamka, itaamka kwa jina la Yesu. Acha ikaamke kwa damu ya Yesu, acha ikaamke. Wangapi jioni ya leo wanasema pastor, wanataka viamke, wanataka wafufuke, wanataka wanyanyuke, wanataka waanze upya, hata Kama walikuroga kwenye ukoo wenu, hata kama walikuroga kwenye mtaa wenu, utachomoka kwa jina la Yesu. Nasema utachomoka kwa damu ya Yesu. Nasema hiyo power haitakuacha ufe, utanyanyuka.
Nilipookoka Wasera wakasema amerogwa, kwa sababu kabla ya kuokoka tuliiba mahindi ya mkinga mmoja Mbeya. Nikakusanya vijana nikasema hatuna hela,
Nyumbani kwetu ni mashamba ya mahindi, ni mashamba, ni shamba linaweza likanyoka hapa mpaka wapi kule Mabamba, sijui wapi huko.
Nikatafuta vijana watano,
Tukaingia kwenye shamba la watu la mkinga,
vuna mahindi katikati, vuna mahindi ya kutosha, vuna, beba vifurushi. Mwenye mahindi anaangalia pembeni, anaona mahindi yameota,
kumbe ndani mahindi watu wamevuna mwanangu. Haya, yule mkinga alienda kwenye shamba lake akakuta mahindi yameibiwa, akatoa tangazo akasema, aliyeiba mahindi yangu ninampa masaa, asiporudi atakuwa zezeta au nitamuondoa kabisa. Unajua wasera nondo, tukipiga bangi mwanangu hatuelewi chochote, na ndio maana msera anaweza akachukua mbemu mbovu kwa sababu ya ganja. Asubuhi akakataa, jana hakuchukua, kumbe alikuwa ganja.
Watu wanasema
Mimba yako, jamaa haelewi, kumbe alikuwa bangi. Ukiwa bangi unaweza ukainama kwenye jiwe ukafikiri ni mlima, kumbe ni kajiwe mwanangu, bangi zimekubangua. Lakini Yesu jioni ya leo anaweza akafufua vilivyokufa vikanyanyuka, vilivyolala vikainuka, vilivyochoka vikasimama. Watu wa Nyakasanda, nisikie vigelegele vya shangwe kwa Yesu. Ghafla wenzangu, baada ya wiki inayofuata
wakakuta nimebadilika, nimebadilika, siendi kwenye kamari, siendi kupiga nondo, maana sisi ni watoto wa nondo. Unapiga nondo huku unapiga chai mwanangu, unapiga nondo asubuhi,
unapiga nondo jioni. Mimi ni Mr. Mbeya namba 2 mwaka 2004. Maana yake ukiniona hapa nimepungua, maana yake nilikuwa bonge ya mtu, nikitumisha hivi mwanaume haswa, nikikanyaga mlango wa mtu hivi lazima uende mwanangu, hata na kufuru ikiwepo. Lakini yuko mwanaume mmoja ninampenda kwa sura, ninampenda kwa tabia, ninampenda kwa majina. Anaitwa nani? Anaitwa Yesu. Yeye peke yake ni zaidi ya chakula. Sijui kama kuna wanaume wananielewa hapa. Shangilia jina lenye power, jina la Yesu. Ayaya, wakashangaa.
Siendi tena kwenye kamari, siendi kwenye mademu,
kwenye kwasa kwasa, nimeondoka siko. Ayayaya, kwa sababu ya power. Sasa kwa sababu kipindi hicho mtaani kwetu, kijijini kwetu hakukuwa na mtu amewahi okoka.
Yaani hapa mtaani si mnajua dada Neema ameokoka, kaka Joni ameokoka. Nilikozaliwa mimi mwanangu hakujawahi kuweko jamaa ameokoka. Sisi tulikuwa tutongozi wanawake kama nyie mnavyotongoza. Unasifia sijui macho gorori, sijui sura namba 8,
umbo namba 8, sijui shingo ya twiga. Sisi mwanangu demo anakula kiganja, ananyoka geto. Yaani anapigwa vibao huko anaenda geto. Asipoenda geto atahama kijiji. Lakini angalia Yesu alivyo mwema, Angalia Yesu alivyo na power. Wangapi wanasema wanataka waione power ya Yesu inayoweza ikafufua vilivyochoka vikaamka. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Glory to Jesus. Kama kuna wamama hapa, nisikie kigelegele kwa mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Walipoona usubaafu na kubadilika kwangu ghafla,
Kakangu mmoja ni marehemu, akasema dogo wamempiga huyu dogo wamempiga. Alafu tumemkataza juzi tulivyoiba ile mbuzi, tumemkataza tusirudie.
Amerudia, ameiba mahindi ya mkinga, wamempiga
Kwa hiyo wakawa wanajipanga wanikamate.
kwa sababu ni mtata. Yaani mimi mkija wawili muwe na afya mwanangu, mtaja mje watano sita, yani ambao mko vizuri. Yani mkija wanyonge mwanangu, kareti ziko hapa, nitavunja vunja miguu na shingo zenu hizo. Lazima muje mko sawa. Haleluya, lazima muje mko sawa. Mkija kibabe, ayaya, mimi napiga push up hapa za kutosha, napiga benchi ya maana mwanangu, lazima muje mko sawa. Wakajipanga wanikamate, wanifunge miguu na mikono, alafu wanipeleke kwa mganga.
Wao wanahisi nimerogwa. Mmoja anaitwa Mbakise akaniletea habari kwamba wasera wanasema wao umerogwa na wanajipanga wakukamate wakupeleke kwa mganga.
Niliposikia vijiwe vyetu navijua, chocho zetu nazijua, nikanyoka moja kwa moja tunakochomea ganja mwanangu. Wakashangaa msela nimeingia, alafu nimesimama namna ile, nikasema nisikilizeni, nasikia mnajipanga kuja kunikamata.
Mmoja alipoona vile nimeongea, maana najua huyu jamaa akishika kisu akirudi.
Ikabidi ajieleze sasa, sema hapana, sio kwa ubaya, tunahisi umerogwa, tunataka tukupeleke ufunguliwe mwenzetu. Nikasema ni kweli, mimi nimerogwa na nimerogwa afya, lakini aliyeniroga ameniroga vizuri. Nimehubiri vizuri sana hapo. Aliyeniroga ameniroga sawa sawa. Yaani ni sawa na mahaba ukampata mwanamke sahihi, ni sawa na mahaba. Chapa, nimehubiri vizuri mno. Ni sawa na mahaba dada akapata mwanaume anayeendana naye, yaani yeye na huyo mwanaume ni zaidi ya pete na kidole. Ayayaya, kuna watu wananielewa hapa, hebu nisikie shangwe za Yesu aliye hai. Yaani ni kama mahaba.
Oh, ukiolewa na mwanaume mnayeelewana,
Ukisikia ndoa za wengine zina majaribu, unaweza ukahisi ni uongo. Yaani unahisi uko baharini unapepea. Hata mule bamia maisha yamenyoka, hata mule mchicha bangi maisha yamenyoka, hata munye uji mabusu mpaka kwenye miguu mahaba yamenyoka. Watu wa Kigoma, shangilia jina lenye power la Yesu. Na mimi nikasema nimerogwa, lakini nimerogwa vizuri. Aliyeniroga sitaki ache kuniroga, acha aendelee kuniroga. Jamaa mmoja akasimama akasema, ni nani huyo aliyekuroga?
Nikamwangalia usoni, maana alikuwa tayari kujipanga jamaa ya kuroga.
Tumfuate.
Nikamwambia
Anaitwa Yesu. Walikuwa juu, wote walishuka chini,
hawakuamini.
Nikasema ni Yesu. Kwa mara ya kwanza nikasema ni Yesu. Msihangaike kunitafutia waganga, tayari nimempata mganga anaitwa Yesu. Amenisamehe, ayayaya, ameamsha maisha yangu, nikawacha na injili ya uzima, kwa sababu Yesu anaweza akaamsha vilivyokufa vikanyanyuka. Leo kuna elimu imekufa kwenye maisha yako, kuna mipango imekufa kwenye maisha yako, kuna biashara imekufa kwenye mipango yako. Hata kama kuna watu wameua Leo iko power. Ambia jirani yako power. Leo iko power. Ambia jirani yako power itakayoamsha vyote vilivyokufa. Ayayaya, hata kama walikaza na nati, nati zitachomoka, na zikichomoka utachomoka, ukichomoka utaimarika, ukiimarika utastaarabika, ukistaarabika utanyanyuka kwa kibali cha Jehova. Shangilia jina lenye power la Yesu. Acha Yesu akunyanyue.
Acha Yesu akunyanyue. Kuna watu mnaonekana hapa choka mbaya.
Akiingia Yesu, uchoka mbaya utaondoka. Mimi nimeishia la 7, lakini naweza hubiri Kiingereza mwanangu kuliko Kiswahili. Nimeishia la 7, hata cheti cha la 7 sina. Yaani unaponiona hapa ni Yesu mwanangu, mimi ni choka mbaya. Acha cha, yuko mmoja. Hebu nisaidieni watu wa Nyakasanda. Anaitwa nani? Anaitwa Yesu, yeye peke yake. Na niko na mwanamke mrembo, usije ukafikiri nimeoa choka choka. Niko na mwanamke super. Ayayaya, usije ukafikiri labda ovyo ovyo, hapana. Lakini nimemwacha, maana yeye anaweza kapita, lakini Yesu, ayaya, yeye ni wa uzima, yeye ni wa afya, yeye ni baraka. Natamani nikimbie hapa. Haleluya! Yesu yeye ni neema.
Yesu amenipa heshima. Mimi najenga kanisa peke yangu. Haleluya. Najenga kanisa Dar es Salaam. Unajua Dar es Salaam hata kama unajenga kanisa la mabati,
Maadamu ni daa, wewe sio wa kucheza na wewe. Na hela zingine zimeingia mwanangu, za kutosha. Ndio maana tuchangishi hela hapa, hatuombi sadaka, hatuombi mafuta ya kusafiria. Gari yetu imejaa mafuta. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu, yeye peke yake. Ayayaya, akiingia utafufuka. Nasema wewe utafufuka, wewe utaamka, biashara yako itaamka. Hata kama mwanaume alitoroka atarejea. Nategemea vigelegele kwa kina mama hapo, atarejea, atarejea. Hata kama amechepuka atachepurishwa kwa jina la Yesu, atarejea. Wangapi wanasema warejee? Wangapi wanasema warejee? Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai.
Mimi nimemaliza. Mimi nimemaliza. Niombe wale wako nyuma, sogea kidogo. Mimi nimemaliza hivyo. Natamani niwaombee tu. Alafu nadhani tumewaaga vizuri.
Yes.
Nataka nikawaombee. Nataka nikawaombee. Na kama kuna chochote kimekufa kwenye maisha yako, kama huyu msela Nondo leo anaweza akamiliki maisha, akasomesha watoto. Mimi nilipanga nikiwa na miaka 15. Nategemea kulipa kodi, kucheza muziki na kuiba. 15. Kama kuna watoto wa miaka 15 hapa, mimi nikiwa kwenye umri huo nilikuwa tayari nimepanga. Baba alikufa na miaka 13. Mama alikuja kufa na miaka 16. Lakini nimeweza kusurvive. Hallelujah. Kwa nini? Kwa sababu Yesu akiingia, hata vilivyokataa kwenda vitaenda. Mimi sihubiri kwa sababu nimekuja Mabamba, nahubiri Yesu kwa sababu nimemuona kwenye maisha yangu. Mimi sihubiri bangi kwa sababu nimesikia watu wanasema bangi mbaya, nahubiri bangi kwa sababu mimi nimeuza. Haleluya. Mimi sihubiri uwizi kwa sababu nimesoma kwenye Biblia amesema usiibe, nahubiri wizi kwa sababu mimi nilikuwa naiba. Unanielewa vizuri? Yesu akiingia, kuna vitu kwenye maisha yako unaona havitawezekana. Yesu akiingia, vitawezekana. Utatoka Mabamba hapo utajikuta huko wapi huko. Mungu amekuchomoa na maisha yanaenda.
Yes.
Inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako.
Kama nilivyokuambia leo hatuna muda wa kuandika watu sijui majina sijui nini. Hatuna huo muda leo. Lakini huenda umenisikiliza vizuri maneno niliyohubiri. Unasema mhubiri hapana. Mhubiri hapana. Huenda umekuja leo katika hali hiyo,
Unasema mhubiri, na mimi leo nataka Yesu aingie ndani yangu. Kuna vitu vimekufa, viamke. Pale pale uliponyosha mkono wako nitaomba.
Barikiwe na Bwana.
Nyosha juu. Barikiwe na Bwana Yesu. Barikiwe na Bwana Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaombea watoto wako hawa
ambao tumewahubiri Jumatano, Jumanne, Alhamis
na jana na juzi, wamekusikia. Nimewahubiri leo nguvu ya ufufuo. Nimewashuhudia ya kwamba Bwana unaweza ukaamsha vilivyokufa kwa kibali cha jina lako. Mikono iliyonyoshwa hii hawajainyosha kwangu, wameinyosha kwako Jehova, wameinyosha mbele za uso wako. Hebu nyosha na huo mkono mwingine wa pili, inua mikono miwili. Yes, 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 yes. Baba, katika jina la kibali chako ninaomba ukaguse mikono hiyo iliyonyoshwa. Kama kuna chochote kimekufa, kiuchumi kimekufa, kielimu kimekufa, kimatendo kimekufa, kimahusiano kimekufa, kwa kibali cha jina la Yesu ninatamka fire, ninatamka uponyaji, ninatamka uzima, ninatamka amani yako ikagusa mikono hiyo, ikagusa mikono hiyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamsha kila kilichokufa kwa kibali cha jina la Yesu aliye hai, kwa kibali cha damu ya Yesu aliye hai. Gusa maisha yao, gusa familia zao, gusa biashara zao, gusa taaluma zao kwa kibali chako Jehova. Acha afya hii ikanyanyue vizazi vilivyokufa, acha nguvu hii ikanyanyue matumbo yaliyochoka kwa kibali cha jina la Yesu. Nimeomba na kubariki. Ukiwa umenyosha mikono yako, nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo nimekusikia, unirehemu na kunihurumia. Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake. Ninapokea nguvu ya ufufuo kwenye maisha yangu. Ninapokea nguvu ya uamsho kwenye maisha yangu. Kuanzia leo maisha yangu yamilikiwe na wewe Yesu. Asante Bwana kwa uzima wako. Asante Bwana kwa msamaha wako. Ninapokea Bwana kibali na uzima katika jina la Yesu. Amen.
Barikiwe na Bwana Yesu. Barikiwe na Bwana Yesu. Barikiwe sana na Yesu. Niombe mnisaidie. Niombe wale wahudumu wetu wale. Wako wapi wale? Yes. Niombe msimame pale. Yes, shuka. Niombe kwa upendo. Sitaki niwatoe niwapeleke huko niwarudishe. Wale ambao kwa mara ya kwanza umempokea Yesu. Naomba na wahudumu wengine. Yes, ongezeka nje. Hapo hapo. Yes, geukia tu kule. Tutamzunguka huyu dada. Tumpe hayo majina, umenielewa? Tumpe hayo majina kwa ajili ya kuombea, lakini kukutamkia mema tunavyoondoka. Niombe wale walionyosha mikono kumpa Yesu maisha. Andika mara moja tu majina hapo. Mungu awabariki sana. Tukimaliza hapo ndio tutaanza mambo mengine ya kuimba na nini. Sijataka niwasumbue, sio twende wapi.